Hiki tunapokuwa tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu, mimi niwaombe sana tusitumike vibaya, sasa jeshi langu la sungusungu, lakini na nyinyi waganga wa tiba asilia, katika kipindi hiki tujiepushe na kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa yenye nia ovu ambayo inaweza ikatumika kuvuruga amani tulionayo. Niwaombe sana, nimewaita nyinyi nikijua nyinyi ni jeshi kubwa, waganga wa tiba asilia, lakini na nyinyi jeshi la sungusungu, nyinyi ni jeshi. Tujiepushe katika kipindi hiki kujiingiza kwenye makundi yanayoweza yakachochea uvunjifu wa amani. Uzuri saa hizi dunia imeshakuwa, amani ikishapotea hivi utatibu ukolagora. Amani ikipotea sungusungu tokotole lilo kweli.
Kwanza kabisa lazima tutambue kwamba sungusungu ni jeshi ambalo ni jeshi muhimu na linalotambulika katika nchi yetu. Lakini pia tutambue kuwa sungusungu kupika faini ni jambo ambalo liko katika taratibu za kisheria, kwa sababu hata mahakama huwa inatoa sheria. Kinachotakiwa hapo ni kuzingatia tu sheria, ni kuzingatia sheria ambayo watakayoitunga wanasungusungu. Ya kama mtu ana makosa sio mbaya kupigwa faini, lakini faini zao ziwe katika sehemu elekezi ambayo inayoendana na kosa lenyewe. Kwa hiyo ningeshauri upigaji wa faini usiwe wa kufikiria mtu tu mmoja akafikiria akasema faini inatakiwa hii. Kwa hiyo kuwe na faini ambayo ni elekezi, ambayo ni ya kujadiliwa na ikawa katika taratibu za kisheria.
Kwa majina naitwa Tekla Rose Malekela, ni mwenyekiti wa waganga wa tiba asili wilaya. Mimi kwanza nashukuru sana kwa mwaliko huu mfupi, japokuwa ulikuwa umelenga tu wenye viti wa kata na makatibu. Sasa mimi nikafikiria sana kwamba kama mimi ni mwenyekiti wa wilaya na kikao hiki tumeitwa na mwenyekiti na mkuu wa wilaya, kwa nini na mimi nisiende hapa? Nikafanya tu kuvamia sasa kwamba nikaone kuna nini huku. Nimevamia, lakini kumbe mimi sikuwa mlengwa zaidi. Sasa nilikuwa naomba viongozi wetu, kuna mambo mengi sisi waganga wa tiba asili huwa tunaachwa nyuma, hasa hasa kwenye vikao kama hivi. Mnaweza mkasikia tu kwamba kuna kikao Malya, kuna kikao halmashauri, lakini sisi hatuhusishwi, hatupati barua ya mialiko. Sasa watu wanafikiria kwamba sisi kama serikali inatutambua kama na sisi ni waganga au madaktari wa tiba asili, kwa nini hatupewi mialiko kama hii wakati na sisi ni miongoni wa hawa wananchi? Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naomba sana na sisi tutambuliwe. Panapokuwa na vikao kama hivi tuitwe, tupewe barua.
Tunashirikiana vizuri na viongozi wa serikali bila kubagua kwamba huyu ni chama gani na huyu ni mwananchi wa sehemu gani. Tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wameshiriki vizuri katika kura zote za taifa la Tanzania. Lengo la tamasha ni kuhakikisha kwamba wananchi wote tumeweka vizuri na wametambua kwamba ni nini ambacho kiko mbele yao. Lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunazungumza kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mmoja atambue kwamba tunaelekea kwenda kwenye uchaguzi na kila mmoja aweze kwenda kushiriki kwenye uchaguzi.
Yaani elimu ambayo nimeipata kwa siku hii ya leo, yaani elimu hii imenifunza mengi sana, yaani kuhusu kama jeshi la sungusungu liwe pamoja na serikali za mitaa za kijiji. Yaani hapo tumejipanga, yaani kwa kwanza Namshukuru tu mkuu wa sungusungu, mtemi wa sungusungu kitaifa, ametupanga ukifika wakati wa uchaguzi tuwe watulivu, tuwe watu wa kusikiliza yale ambayo tunaambiwa, tukachague viongozi. Tena namshukuru mtemi wa sungusungu kitaifa, ametuletea kongamano kwa ajili ya rais wetu kuja kutufikia wilaya yetu ya Kwimba.
Swala hili la watu kupigwa mafaini makubwa na kupigwa viboko tumeshaanza kulifanyia kazi. Kwanza tunashukuru serikali ya Mama Samia sungusungu imetutambua kutimisha miaka 48 ya CCM kitaifa. Tuitwa Dodoma na mama, tulienda watu watano mkoa wa Mwanza, lakini mambo yetu tuliyakalia, tuliyazungumza mpaka sasa tumeshaelimika. Ni watu wetu wachache wachache ambao hawajaelewa, lakini tunaelimisha, wameshaanza kuelewa, hususan kwa sababu sisi sungusungu tulikuwa tuko pamoja na polisi, lakini baada ya semina elekezi sasa tuko wamoja, tunafanya kazi pamoja na serikali inatujali sana, hasa sasa serikali yetu ya wilaya iko pamoja na sungusungu. Uchaguzi tumejipanga vizuri, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa tulishiriki. Sungusungu wilaya ya Kwimba, sungusungu wangu 400 walisimamia vizuri, tukashinda vizuri sana.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Kahema, mimi ni katibu sungusungu wilaya ya Kwimba, natokea kata ya Ngudu. Sisi sungusungu ni chombo, sisi sungusungu, ukisema sungusungu maana yake ni kamati ndogo ya ulinzi na usalama, ni chombo ambacho kinafanya kwa ushirikiano mkubwa na serikali, hasa kwenye upande wa ulinzi. Tunahakikisha wananchi wetu wawe salama, kwa usalama wa maisha yao pamoja na mali zao. Sungusungu pia ni chombo ambacho kinasaidia kila mmoja wetu katika kuhakikisha watu wanatimiza malengo yao. Lakini pia tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu unahitaji pia kuwepo na kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa kutosha, kutokuruhusu watu wakaingia ambao wanaleta vitu vya hovyo.